Leo tumekutana wanahabari wanawake pamoja na wenzetu ambao wanatoka katika taaluma ya mawasiliano ambao pia ni wanawake, tunasema PRs. Hii networking ama huu umoja wetu umeanzia kwenye group la WhatsApp ambako tumekuwa tukishare mambo mbalimbali, tukishirikishana taarifa mbalimbali, lakini pia tukipata nafasi pia ya kufahamiana. Kwa hiyo tukasema tuanzishe utaratibu wa kukutana angalau kwa mwaka mara moja, na kukutana kwetu basi kuwe na nia njema, nia ambayo inatufanya tujifunze zaidi, tufahamiane zaidi na pia tuweze kushare changamoto zetu na mafanikio yetu. Kwa hiyo kama mnavyoona, mwaka huu, ujumbe wa mwaka huu ni kuzitafuta fursa zilipo, ama pale zilipo fursa basi hakikisha unazikamata na unazifanyia kazi ili kila mmoja aweze kupiga hatua katika masuala mazima ya taaluma ya uandishi wa habari. Tumesikia mengi kwa mgeni rasmi, lakini pia tumeona UN Women wamezindua kitabu cha masuala ya gender and media. Wote tunafahamu kwamba vyombo vya habari vina changamoto nyingi sana, ukizungumzia masuala ya ajira, lakini pia ukizungumzia masuala ya sheria na masuala mazima ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo leo hii sisi kama wanataaluma wanawake tunakutana hapa, tunashirikishana na kuona ni kwa namna gani zile changamoto tunaweza kuzitatua kwa pamoja ili ufanisi wetu uonekane. Tunajua kwamba wanawake tunaweza, kwa maana ya wanahabari wanawake pamoja na wanataaluma ya mawasiliano wanawake, tunafanya kazi kwa bidii sana kwenye vyombo vyetu tunavyovitumikia. Hivyo basi tungependa kuwe na miundombinu, lakini pia na mifumo mizuri ambayo inatuwezesha sisi wanawake kufanya kazi zetu kwa usahihi zaidi na tuweze kuonekana pia na kukua. Haitopendeza kama tunaendelea kuwepo kwenye vyombo hivi vya habari miaka 10, miaka 20, alafu tuko pale pale tumedumaa. Kwa hiyo tunajaribu kushauriana ni kwa namna gani tunaweza kukua, ni kwa namna gani tunaweza kushirikisha wahariri wanaume ama viongozi kwenye vyombo vya habari wanaume ili waweze kufahamu changamoto ambazo zinatukabili na waweze kutengeneza mifumo ambayo kwa pamoja itatuwezesha sisi wanawake wanahabari ama wanataaluma ya mawasiliano pamoja na wenzetu wanaume, ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele na kuchangia hasa maendeleo ya nchi yetu.
Salome Baptista ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao nimeweza kuhudhuria leo katika mkutano wa waandishi wa habari wanawake na maafisa uhusiano Tanzania. Lakini pia kama utakumbuka kwamba tuko katika siku 16 za kupinga ule unyanyasaji. Kwa hivyo pia ni moja pia ya ajenda ambazo tumeweza kuziangalia leo kiundani, na kumekuwa na wageni pia ambao wamekuwa hapa, mmoja wapo akiwa ni Mheshimiwa Dr. Mwakyembe ambaye tumekuwa naye hapa na ameweza kuielezea vizuri kabisa kuhusiana na opportunities ambazo zipo, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala kubwa katika vyumba vya habari. Ambacho ameweza kukiangalia ni kuhusiana na taaluma ambayo waandishi wa habari wanapaswa kuwa nayo, na amesema very soon itaanza kufanya kazi kama ambavyo iliweza kutangazwa na serikali miaka michache iliyopita. Kwa hivyo kuna umuhimu waandishi wa habari bado kuendelea kujiendeleza ili kuweza kufit katika hilo, lakini pia ukiachana na hilo ameweza kuelezea pia uko umuhimu wa kuona umuhimu wa waandishi wa habari katika vyumba vya habari na kuweza kuwalipa vizuri mishahara yao, jambo ambalo ni muhimu sana na ni vyema likaweza kuzingatiwa ili basi kuweza kuwasaidia waandishi wa habari na waweze kujikimu katika maisha yao, lakini pia kuweza kufanya kazi yao kitaaluma zaidi. Tumeweza kuvutiwa na hilo na huu ni mkutano wetu wa pili, so tunafurahia kuweza kukutana pamoja na kuweza kuziangalia opportunities ambazo zipo na tunaweza kuzisogeza karibu na tukaweza kuzitumia sisi kama waandishi wa habari na maafisa habari.
Sema moja kati ya changamoto kubwa sana inakabili tasnia ya habari, kasema juu ya swala la mishahara na pia miundombinu ya ufanyaji kazi. Wewe ukiwa kati ya mmoja wa wadau mkubwa sana kwenye tasnia hii hapa ya utangazaji, unahisi changamoto ni ipi nyingine inayokwamisha hizi jitihada za media?
Kiukweli mara nyingi inaweza ikawa kwamba kama utapata nafasi ya kuajiriwa katika vyombo vikubwa, pengine changamoto zinaweza kuwa zinapishana kidogo na vyombo vingine ambavyo ni vidogo. Ukiondoa swala la mishahara na ukiondoa na nini, kuna bado sexual harassment bado ni tatizo kama ambavyo nimeweza kukueleza, lakini pia kuna ile kuto kujiamini tu kwa waandishi wa habari, especially wanawake. Wengi wamekuwa ni waoga sana katika kufanya kazi zao ama kutimiza majukumu yao, na wengi wamekuwa hata wakijirahisisha hata wakati mwingine ili kuweza kuonekana kwamba wako mbele na pengine labda hata stories ziweze kutoka na vitu kama hivyo. So kwa kuliangalia hilo ni muhimu sana wewe kama mtaaluma kuweza kusimama katika ethics zako ili uweze kutimiza yale majukumu yako jinsi ambavyo yanapaswa kutimizwa.
Kwa majina Naitwa Amina Mwinyi, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Times School of Journalism kilichopo Kimanga jijini Dar es Salaam. Nimekuja katika semina hii ya TAMWA kwa lengo la kujifunza vitu mbalimbali. Kiukweli katika semina hii nimejifunza vitu vingi kupitia hichi chama cha wanawake cha uandishi wa habari wanawake, ikiwemo kujijengea mimi mwenyewe uzoefu na kuona kwamba wanawake tumepewa kipaumbele gani katika tasnia ya uandishi wa habari. Kumbe sisi pia tuna uhuru mkubwa wa kuandika story, sio tu kutegemea kwamba kufanyiwa story, maana imezoeleka kwamba hiyo gender based violation ipo katika vyumba vya uandishi wa habari. Kupitia semina hii nimejifunza vitu vingi, kumbe naweza kuandika story bila hata kumtegemea mtu.
Unataka kuambia nini sasa wanafunzi wenzako ambao umewakilisha kupitia ili tukio zima kwa ujumla?
Mimi napenda kuambia kwamba wanafunzi wenzangu tujifunze asilimia upande wetu sisi wanawake. Kumbe kuna chombo ambacho kipo kinatutetea sisi waandishi wa habari wanawake kwa kutupa empowered. Yes, kimejitolea hivyo tukiunge mkono na tuweze tusikiangushi. Ya wanawake tunaweza, wanawake ni taifa la kesho, tunaweza. Tusipende tu kwa misaada kwenye newsroom, huko TV, kwenye maradio. Yes, tunaweza.